بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. الحمد لله. Chimo katika chuo cha Safina chiko takriban akhiri akhiri, na hii ni darsi ya 35. Insha Allah itakuwa zote ka zote ni darsi 37 tangu musi 2 3 4 5. Alhamdulillah, mujitu shpere tawfiqi habu moi sero nashpa tawfiqi kumaliza insha Allah taala. Darsi ya 35 inakhkodhera tarafu ya hija manzine mnango upisiro ama darsi ipisiro waliko inakhkodhera tarafu ya hija. Faslun, sheikhina kuhada fi sunani lhaji, karka zintu ni sunna fanyowa karka hija. Hadi wa sunanu lhaji kathiratun, na sunna za hija ni nyingi. Minha, karka izo, ityanu talbiya, kuleta talbiya kwa hada labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ishtakeleza zaidi insha Allah taala katika sherehe jisasi shifanyizo. Na talbiya huletowa tangu muntu tronia katika hija, tangu muntu tronia ya hija takanza kuleta talbia mpaka mudawe takulawo katika ihramu, takinenza takinenza talbia izo chimaliza. Na katika umra ni tanguwe taktronia ya umra takanzo mpaka min bidayati tawafi, mudawe takanzo tawafu takuwa bas malize talbia zako imalize. Hadire katika sunna ya pili tarafu ya hija ni taqdimu lhaji ala lumrati, kuondoka pisa mbele hija kabla ya kufanya umra. Ya tatu sunna ya hija ni tawafu lqudumi, tawafu ya muntu mudaye ilo. Shitakeleza tawafu ziko lamna tatu: tawafu lqudumi, tawafu lifadati na tawafu lwadai. Shitakeleza kila moi yo muntu marakanda mudaye ilo yofanya tawafu lqudumi. Chimaliza wa rakaatani atawaf, na rakaa mbili baada muntu kumaliza kufanya tawafu kenda kusala rakaa mbili, nayo ni sunna. Chimaliza hadire ya tano walubsu izari, na kuvara iyo kama iguo ntini miguo miwili melpe mvaloa mubli muke ni adhi nguo zaita kuvaro lakini mubli takuvara nguo moi ya ntini iyo na moi ya waridain na abyadaini, na iyo kama khashida iyo ya ilu jisi abyadaini ni sunna kuwazo zinakuwa ni nguo mbili nelpe nelpe, njisiyo ndiyo namna Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo. Faslun, nangu wa pili na kuhada fi mawaqiti lhaji walumrati, miqati za hija na za umra. Walilhaji walumrati, hija inayo na umra inayo mawaqitun, ina miqati, ina wakti khasa, ina mahala khasa muntu hanzo tirania yake. Hadiri iko zamania wa makania, ziko zamani khasa wakati wa hija khadiri tukifanyiza muda wa sulu hija na umra shtakeleza inshallah. Wa makania, na mahala khasa shikoma hapa kuwawe anzize iyo nia yako ya hija ama ya umra. Falmawaqitu zamani, miqati za zama lilumrati, ka muntu nakhtahaju kufanya umra fi kulli waqtin, tanaba wakati mahdudi umra ukhadra fanyowa ni kila wakati ukhadra fanyowa umra. Fajamiu sanati waqtun liihramihi, maka mzimawe ni wakati wawe kufunga ihramu kendra kufanya yo ibada ya umra. Lakini walilhaji fi ashhurihi, miqati za hija ama hija inayo muntu kufunga ihramuye ka wakati ya miezi tu na miezi hadire, fala yuhrimu biha illa fiha, hafungi ihramu maana ya hatiri nia kufanya ibada ya hija illa karka miezi ayo tu, nayo ni yampi wa huwa Shawwal. Mara mo Ramadhani ichimaliza ichingira wa musi ni mwezi wa hija, wa Dhulqaada na wapili.
Hadire wa 10 layali min Dhulhijja, na siku 10 katika miezi wa watatu za Dhulhijja. Hizo ndizo siku 70. Katika siku 70 hizo wenazo wamusi wa pili na siku 10 za kandra hizo za Dhulhijja, ndiyo wakati wa muntu kuondoka kuwaye na funga na ihramu na kiingilio ihramu ya ibada ya hija. Wa amma almakani, ama mahala ni mahala gani izo hufungua hiyo ihramu hiyo? Faman kana bimakkata min makkata, muntu uko Maka bakatike tafunga ihramu yake katika muyi wa Maka lilhaji, kam haji, muntu haji uko katika Maka, ihramu itakifungia ka Maka, takenda kufanya ibada ya hija. Wa adna alhilli lilumrati, lakini o muntu nasula kufanya umra takulawa yuko mahala misikiti wa Sayyidatuna Aisha, takenda apo habu moi tulawa Maka shkhadara, takenda apo kowa sunna shtakeleza chimaliza ikhtirani yayo ya ihramu, kuvala ihramu, kuvala nguo za ihramu, kwawe anzize ibada ya umra. Wa ghairi almakkiyi, isa menye Maka ni uko Maka maana apo tu, lakini isa awaje wengine wanakuyoka mingine yote. Hadiri wa ghairi almakkiyi, na muntu shokuwa wa Maka ama uko Maka maanaye yuhrimu takhtira nia ya ihramu ya kwaye kiingira katika ibada ya hija bilhaji walumrati, hija ba na umra, min almiqati alkhasi bihi, miqati khasa iweshela na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazo shtakizidhukura ni mahala izi. Hadiri wahia litihamati lyamani Yalamlam, kawantu wanakuyoka mpande za Yamani na ije awo. Hadiri ni mahala uvilo Yalamlam. Walinajdin ama alhijazi, wantu wanakuyoka mpande za Najdi. Hadire ni qarnun ama qarnul manazil. Hadire wali ahli liraqi wa Khursani wa ahli lmashriqi, wantu wa Iraqi Khursani, wantu wanakuyoka pande la mashriqi. Hadire dhatu irqin, tumeweshele alama awa watakuyoka apa wasipite apa, wanafunga ihramu yao. Awa watakuyoka apa wasipite apa, wanafunge ihramu yao. Hadire wali ahli shami, wantu wanakuyoka Kashamu, wanakuyo wa Masrin wal Maghrib, wanakuyoka Misra, wanakuyoka Moroko. Hadire nawo ni Aljuhfa, ubiko mahala uvilo Aljuhfa, spite hapo. Chimaliza wali ahli almadinati, wantu wanakuyoka pande la Madina, Dhul Hulaifa, hapo ndio mahala awe takazotia ihramu shpita hapo manzine na kingela taharukani. Waman maskanuhu baina almiqati wa Makkata, muntu isa miqati ni apa na Maka ni apa, isa ye uko kati na kati. Isa nakwada waman na muntu maskanuhu makaroye baina almiqati ni apa miqati wa Makkata na Maka, famiqatuhu maskanuhu, apa apa mahalawe uko ndiyo miqati yako tafungo. Hadire ya saba, waman tajawaza almiqata, na muntu takondoko takugudbato iyo miqati weshela takhkaza chwa muda yurani hai komela miqati bakhi dakika 15 kila munatire nia ya ihramu kwa ingile karka ihramu ya kufanya ibada ya hija ma umra. Isa di waman tajawaza almiqata, na muntu takondoko takhpito yo miqati ghaira muridin linnusuki, ni ipitilile tu, hapendi ibada ya hija wala umra. Thumma arada alihrama, chimaliza chiwaye pisile miqati, isa imingilenia na sula kingira katika ihramu kufanya ibada ya umra ya hija. Hadire bihi famiqatuhu min haythu anshaa, mahala itakuwa uko hapo ndiyo miqati, maadama ingire katika miqati isa. Faslu nakuhada fi awjuhi lihrami bilhaji walumrati, zo lamna za hija na umra. Nakieleza hizo hija ziko lamna kadha ziko, inshallah shtakieleza isa. Wayajuzu, hujuza an yuhrima, kiingira katika ihramu mufridan ama ifradan, kuwaye iko hija ya ifradi iko vilowa ni mbele ni muntu kufanya hija, baadi ya hija chimaliza kuondoka kufanya umra. Isa oyo haimpandi mazi. Wa huwa alafdalu, Iyo ndiyo bora hadire faalaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize muntu kwa kufanya ibada ya hija, malize hija, chimaliza kwa aina kifanyiliza umra oyo haimpandri mazi. Au mutamatti'an, wantu wingi upenda kufanya hii ya tamattu, nayo ni al-umratu awalan, kuondoka kufanya umra chimaliza, thumma takhruju min al-ihrami, chimaliza takfungura miguoyo bamathali enzele mapema takhtirania takenda takfanya ibada ya umra, takfungura nguozo, takurara na mkeo, takubasharata, takfanya zawe na sulo, kila chintu tumo katika ihramu. Chimaliza, thumma fi ayami lhaji tuhrimu lilhaji, chimaliza siku za hija sichikoma takhtirania ya ihramu ya hija. Alaika damun, lakini apa khupanda mazi, liannaka tuhrimu fi ghairi lmiqati, wentu nakenda isa kuruda katika miqati kufunga iyo ihramu khir loiba isa tena tafunga takhti ihramu ta nia mahalawe apo uko ndiyo takinenzo izo. Fa in kana laysa indaka damun, isawe khupanda mazi, isa uje muntu hanayo mazi khtinda izo zintu tindoa, tasum thalathata ayamin fi lhaji, takhfunga siku tatu karkabe uko apo, na bora ni siku ya 6, 7 na 8. Sasa hiyo ibada ya hija kuwayo inakanza hadire fi hijjati wa sab'atin idha raja'ta, na siku 7 baada ya takuruda muyini kako takhfunga siku 10 takhfungo. Au qiranan, hadire iko yakanda cha dire takhfanyo ni ifrad, ya pili ni tamattu, ya tatu ni qiran. Au qiranan, ama iko niya takhtiro niyatul haji wal umrati, tire niyami hija ije yakanda ni hija chimaliza takifanyiriza umra, hayo mazi. Ya pili ni kufanya umra iyo tamattu, kufungura kulawa bakar ihramu zima ikifanyiriza kama mtu adhi kivala nguo za adhi kila chintu, chimaliza siku za hija takuvala tena ihramu, tatirania ya ihramu, takuvala nguo za ihramu, takuwa ingine. Hii ya qirani ni muntu kwaye na kuondoka na ikhtirania ya hija na umra pamoja, isa huyu mpaka kumaliza bilkulia, ndio isa huyu naye humpanda mazi. Au mutliqan, ama tukhtira bania la kuamini ni tamattu'i, qirani, ifradi, zote tukhtira ba ni yaya tuyasrifuhu ila ma shaa, badila ni yaye nakhsulo takipeleko. Yuhrimu biduni an yuhaddida hajjan, bila ikhtirania kwani hija mbele ama umra mbele, thumma yasrifuhu ila ma shaa, chimaliza takubadila jisaye nakhsulo iyo tamelelo sali. Wa afdaluha, na ijibora sura ni al-ifrad, iyo bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo ni muntu kuondoka kufanya hija chimaliza kuondoka kufanya umra. Chi tamattu ni umra chadire chimaliza ndio katika ubora ni ya tamattu, muntu kufanya hija chimaliza kiingira katika kufanya umra chimaliza kiingira katika ibada ya hija, chimaliza falqirani mbele hiyo katika ubora ni kuwawe ni ifradi hiyo hija chimaliza rashiza umra, chimaliza ni tamattu kuwawe na kufanya umra chimaliza lazile katika ibada ya ihramu hiyo fungile chimaliza kiingira katika ibada ya hija. Ama ya tatu ni falqiranu hajjun wa umratun, kizarashmanisha izi kuwawe kufanya hija na umra. Wayajibu ala almutamatti'i mithluhu alqarinu damun, isa onyo umenye tamattu na umenye qarin oyo awa huwapanda mazi. Wa mithluha fi wujubi dami, na nani mingine humpando mazi khtinda mbuzi. Man taraka wajiban min alwajibati, chizudukurile wajibati za hija, muntu chondoka chiwaezi lasile humpanda mazi. Athima wa alayhi damun, chizilata hizo wajibati za hija hupata madhambi na hupanda mazi. Wajibati ni zimpi? Alihramu min almiqati yakanda ni saba, muntu kufunga ihramu ni yayo kutira karka mahala miqati jiza gudbata gudbete yukupanze mazi takpata na madhambi. Walmabitu bimuzdalifati, Kenda kulala Muzdalifa muda muntu lazilo Mina lazilo Arafati kondoka kenda kulaza Muzdalifa masiku ayo kulaza habumoi wa yahsulu bilahdhatin hatta waqtish khadaratu kwa wena kuondoka baada muntasifi llaili baada masku ikomele nusu nusu ya masku kwa wena kendra hata waktish khadara na kuwako iyo ni katika wajibati za hija chiwawe laside hija yo itakhsiha lakini itakhpata madhambi na itakhupanda mazi. Wa ramyu jamrati alaqabati sab'an kwawe na kuondoka muntu chilawa Muzdalifa hendra Mina hapo iyo mahala ulatilo zijiwe iyo jiwe ikulu iyo mahala ya kandra iyo ikulu kulatira zijiwe saba siku ya kandra hizo chiwawe ntukufanya. Ama wa ramyul jamarati athalathi kuwawe na kenda kulatira iyo ya kandra chimaliza ya kati chimaliza jije ikulu mtatuze ayami tashriq ayama tashriqi hizo siku ya zisikita tarehe 11 12 na 13 kila siku moi kwawe na kendra na kulatira hapa ya kandra ya pili ya tatu kwawe na kendra na kulatira hiyo nayo chiwawe tukufanya itakupanda mazi. Walmabitu kuondoka hizo katika wajibati chedhukurile cha kurudira hadire bimina layali tashriqi kuondoka kwawe na kulala Mina hizo siku za zisikita 11 12 na 13 maana baada ya Idi tarehe 10 ni Idi tarehe 11 kwawe na kulala Mina 12 13 chimaliza muntu kwawe na kendra chiza kufanya itakuwa ina kupanda mazi. Wataharuzu na tahadhara anil muharramati al-ihrami zintu ni haramu muntu kufanya maktinda manyara tinda mashungi na zinginezo. Wa tawafu alwadai nayo ni katika wajibati muntu kwawe malizo kazi zote anafanya tawafu alwadai shitakuya keleza chadire fa in ajaza chiwaye shinzi la tanatere hakhadiri ku afodi ayo mazi isa tena fasiyamu 10 ayamin mujitu dhukurile katika Qur'ani kuwaye takfunga siku 10 tampando ama ni mazi ayo takutomora mbuzi ama ni kuwawe takufunga siku 10. 3 ayamin fi alhajj mujitu subhanahu wa ta'ala faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi faman lam yajid muntu takuwa hanayo tere fasiyamu 3 ayamin fi alhajj nafunga siku tatu hapo jadizo tarehe 6 7 8 hapo ndio sura bora. Wa sab'atin idha raja'tum nasku dawe takurudo muyini kinu itakuwa inakhupanda siku 7 tilka 10 kamila hizo ni siku 10 kamili. Faslun isa fi man jawaza almiqata muntu takondoko takhpito miqati gudbete isa miqati muridani nusuka hali ye naye nayo nia ya fanya ibada ya hija. Wa man jawaza almiqata muntu takondoko takugudbato yo miqati muridan linnusuki naye nakhsulo kingia katika ibada iyo lazimahu alaudu hum lazima kuruda fa in lam yaud chiwaye ntakondoka ntakuruda qabla talabbusihi kabla yaye kiingira binusukin kabla yaye kiingira katika ibada iyo usulo narude oko narude na treni yaye na vali ihramu iyo nguo iyo ihramu na anze chiwaye ntakuondoka ntakfanya athima takpata madhambi walazimahu damun na hum lazima kuwaye nakhtinda. Hadi faslun fi wajibati tawafi zintu ni wajibu muntu kufanya muntu nakufanya tawafu. Wa wajibatu tawafi 11 na kuhada zintu ni wajibu kufanya mudawe nakufanya tawafu mara saba iyo Kaabani ni 11 ni zintu hizi 11 ni wajibu muntu kufanya. Hadi yakanda ni at-taharatu an al-hadathaini kuwave nayo tahara na hadathi nkulu na chaba siwe na zile ama yanzile ama ngechoroni sharti tawadha siwe na janaba na hedhi na nifasi sharti kwawe owere na tahara hapo ndio takadiri kufanya tawafu. Ya pili wa anin najasati nanko nawe na tahara na nijisi yoyote malungo siwe nijisi fi thawbihi nguo zisiziwe nijisi wa fi badanihi na malungo yasiwe yana unijisi.
Ya tatu wa matafihi, iyo mahala aye nakfanyo tawafu, si mumape apo nyere, mumape nazire, waliyadhu billah, almakanu alladhi yatufu fihi. Wa satru alaurati, muntu kuwaye na kistira aura. Zamani walikuwa washifanya kana antupu tu, washifanywa makafiri. Isa wa bad'u tawafi bilhajari laswadi, na kuondoka kanza tawafu iko mahala hajarul aswadi, mahala wantu tuchita chawo, kanza apo we kanza. Walintihau bihi, kanza apo kumera kuruda apo hajarul aswadi huwa ni musi, takuondoka takumera takoma apo mbili mara saba. Isa hadire waniyatuhu in istaqalla, naye ikhtirania chiwa tawafu iyo yaye nakhfanyo hal nda umrawa ama nda hijawa ama ni tawafu adi tu, muntu chingila misikitini ukadira kifanyiliza tawafu ni ibada, ni kama sala. Isa ni ikhtira iyo nia yake kiwadhiha. Hadire wa muhadhatuhu lilhajari, kulekera iyo hajarul aswadi, au ba'dihi inda niyati in wajabat, mudaye nakhtiro nia ya tawafu kulekera siyo ama kenrawe ama kuwawelekere iyo hajarul aswadi apo khtira niyayo ya tawafu. Wa ja'lu lbeiti an yasarihi, na mudawe na kinendro Kaaba inawako kakusotoko. Isa ni anti-clockwise. Clockwise saa hinenda jisi, isa we sendre jisi, hindro jisi hindroa. Isa iyo Kaaba hakikisha mudawe na kendo tawafu siyo hajarul aswadi, bismillahi Allahu akbar, anza kumera kakusoto jisi, humero hata chiruda apo. Chimaliza hadire jamiu tawafihi maran tilqaa wajhihi. Chimaliza hadire wa kaunuhu inawe kharijan, iyo tawafu yaye nakhfanyo inawe kharijan bikulli badanihi, marungo yote yawe yalazile ni yakundirani, wa thawbihi lmutaharriki, na nguo zake hutaharako bitaharuki yeshtaharaka anil beiti, siwamo ndani ya Kaaba. Ndani ya Kaaba haimfi kufanya tawafu, lazima marungoyo nguozo zote zinawe ziko ndirani, zinawe ndirani ya Kaaba. Walhajari walhijri, na Hijr Ismaili iko igawali mahala moi jisi ifanyiza yiko apo mahala wantu hingira husalla apo ni ndani ya Kaaba. Isa ukhirilo iko awe nakfanyaka apo. Isa hadire washadharwan, shadharwan nayo yuko ni ntini ya Kaabani, baina ruknu lyamani na hajarul aswadi apo ntini yiko ni kama habumoi itakasiza mahala Kaabani apo chizakhpanda iruke usulo kwako ndirani. Wa kaunuhu, nanko inawe iyo tawafu dakhilul masjidi, dire inawe ndani ya misikiti, siendere tu ndirani uko ndirani kwa inakfanya, ndani ya misikiti inawe nakpanda ilwa, inawe kantini kakulewa, lakini inawe ndani ya misikiti. Wa kaunuhu sab'an yaqinan, inawe tawafu mara saba ka yaqini bila shaka. Ni kama ni sita ama ni saba, lazima takabila moyo. Zo hizi ni ami fanyizo ni nne ama ni tano, sabatane ni tatu ama ni nne, ni tatu taksabata ya ntini. Isa lazima mudawe na kumalizo kuwa ni yaqini ni saba. Hadire wa adamu sarfihi lighairihi, isiwe kuwawe enzere apo na kumeramera kama na mmera muntu, isiwe ikhupeshero chitu chingine kuwawe na mmera menzawo basi mara ntatu nemerelo ade basi mindi tawafu za sharti ikhtirania kuwa ni nia ya ibada ime nakaanza na kumera, siwe chitu chingine chikupeshero. Isa izo chadire faslun fi wajibati tawafi, chadire zinazo walahu shurutun wa sunan, iyo tawafu zinazo zintu ni sunna muntu kufanya na zinazo masharti. Sharti shurutu tawafi katika sherehe isa china kingiro tambula isa sura waje tasulo kenda hija insha Allah ni anniyatu inda shuru'i fihi, mudawe na kanzo apo ikhtirania, wa huwa azmu alqalbi, nikhtinda ka qalbiyo kuwawe na kwada ta'abbudan lillahi wa ta'atan lahu, Kuwawe na maabudira mujitu iyami nakhfanyo kuwami nakhfanya na murila na maabudira mujitu na mtia amri ya mujitu na mtume faramiro. Wa wajibatu tawafi ni wajibu zintu khfanya katika tawafu ni 11 ndio Sheikh. At-taharatu anil hadathaini, kuwawe na tahara na hadathi mbilize, kasababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri at-tawafu hawla albayti mithlu salati, muntu kuondoka khfanya tawafu karkawe na khfanyo mara saba ni kama sala mukarka sala hadi illa al-kalam fi tawafi, illa karka tawafu khirowa qudhuwa sala hay khirowi, lakini mukarka ibada tashkoda skoda min lagwi na min khurafati usulowa qudha zintu za muhimu ama karka adhkari. Ya pili hadire wa anin najasati, na epushire nijisi fi thawbihi, nguoze siziwe nijisi chwa nguo maana khuna lile khadiri fanya tawafu. Wa badanihi, marungo khudar leman lazima kwawe na kuosha na bana kuwa. Faman tafa bighairi niyatin, muntu takondo ko tafanya tawafu bila nia, au huwa muhdithun, ama na hadathi nayo, au alayhi najasatun, ama nao nijisi imdarilo mahala mane matuzi mazi, au makshufa auratihi, ama takondoko aurai ko wazi jisi hadire fatawafuhu fasidun, tawafu yake ifisidishile muke usulo wa mikono tu hapa na uso chiwaye na kuonoa shingo na kuonoa miruye na kuonoa ni tawafu yake ntayiko usulo kwaye na kuhafidha ruhuye udhu uchivundika takuondoka takendra takhtavadha mahalawe lasiro chiwanda tatu takanza ya tatu, chiwandane takanza yane, sio kama sala. Isa tena na apo muntu usulo tirania kakhsani apo karka tamkhalida Imamu Malik ama Imamu Abu Hanifa tamkhalido kasa apo wantu huwa inasitanoa wake wabli na kudaranoa daranoa na asika madhabu yitu Imamu Shafi'i muntu ichidaranoa huwa hata ka ghafla huwa vundishile udhu takhadira mkhalida apo tirania baina mkhalida Imamu Malik na mkhalido na udhu lazima nawe khtawadha jisai usulowa nikhsoma apo. Ama Abu Hanifa huhado naye haibatili Imamu Maliki huhada hubatila illa chiwawe mdarile muke kashahwa kamtamana mdarile marugo mtamanile mdarile itakuvundika ama mubli. Imamu Abu Hanifa wadani hata chimdaraka shahwa haivundiki. Isa tena na madhhabu yitu Imamu Shafi'i yiko wayo yantaqidhu lamisu duna almalmusu, uje muntu na kudaro wantu ndiye uvundiko udhu, muntu darila haimvundiki udhu tahtirania hiyo. Wa matafihi, hiyo mahalaye na khtufu lazima inawe tahara. Alhamdulillah, au mashekhi ama au wantu wa usimamiro misikiti oyo huwa hapo zima inaksafishwa kila mara. Wasatru alaurati, na kuwaye na kistira aurai muhimu zaidi muntu kuwaye na kistira aurai. Wa ba'du tawafi bilhajar alaswadi, na kaanza tawafu hiyo hajarul aswadi kaza hapo ndio yakaanra. Walintihau bihi, na kukoma hapo. Isa ziko kona ne iko hajarul aswadi mala hutiloa chita, iko arruknu lyamani, iko arruknu liraqi, arruknu shami. Hizo zigawali zineze kila chimoi chinayo ina chinayo Kaabani. Wa niyatuhu jadile in istaqalla ikhtirania yaye ingililo katika ibada iyo ya nda hija wa nda umra wa ama ni tawafu tuadhi na kifanyirizo. Wa muhadhatuhu lilhajari, waena kulekera iyo hajar aswadi au baadhihi inda niyati, ama baadhiye wakati wawetronia in wajabat. Wa inda waja'alu albayti, na mudawe nakhfanyo chadire kwaye na kifanya yo Kaaba an yasarihi fi jamii tawafihi, tawafu zote inaweka kusoto inawako maran tilqaa wajhihi hadire. Wa kaunuhu, na inawe kharijan bikulli badanihi, fasarile iyo chima kaunuhu dakhil almasjidi, inawe ndani ya misikiti. Wa kaunuhu sab'an yaqinan laysa shakkan, isiwe shaka. Sunanuhu, izije sunna za muntu kufanya mudai na kufanya tawafu ninio arramli hadire. Wa huwa sunnatun lirrijali alqadirina duna an-nisa'i, Iyo ijiza tatu za kandra anzize Hajarul Aswadi tatu za kandra kinenda kahima kama nakhfakato jisi yadire fi al-ashwati thalathati al-ula minhu faqad, karka tatu za kandra tuyo ikalena chawawe na khadira tabu moi kuwawe ni sunna. Ya pili ni al-ittiba'u, chimaliza mkono wa kubli kuwawe na kuulatawazi nguoyo inakhupite, mfano jisi iyo nguo inakhupite jisi inawe jisi hapa mkono uyu unawe wazi, mkono wa kubli unawe wazi, ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nayo lirijali wabli tu wake nguo zao tukuhafidha roho zao yaya duna nisai wa yakunu fil ashwati sab'ati amma, karka iyo kumera mara sabazi zote chimaliza hapo ni kufinika ruhuyo. Ya tatu katika sunna taqbilu alhajar alaswadi, kenda kubusa iyo hajar alaswadi tirachita kibusa ni sunna in amkana, ichi khadirika ichumkina chizawe kudiba wantu wala seta seta wantu, wa illa iktafa bilamsihi bilyadi, ama takhadira kudara tujisiwe au alisharatu, ama khpeka ishara siji hajar alaswadi takipelekela mkono tu li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye fanyizo ruhuye. Na sunna ni kuwa qawluhu, kwa hiyo na kwa bismillahi Allahu akbar, kila mudawe na kanzo na kanza hajarul aswadi uko hapa kure takulekeza mkono jisi bismillahi Allahu akbar takinenda kumera. Ya tano sunna athnau tawafi ni dua, ni muntu kulomba dua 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 nyingi kizilomba, wa ghairu mahdudun wala muayyan, taiko dua khasa wala yuayini la. Yusannu khatmu kulli shawatin biqawlihi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yuko mahala ruknul yamani ni moi kabla ya hajarul aswadi, mala tuliwachita ilo lpindo lingine kabla ye shkoma hapo. Sunna ya Mtume ni kwa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, paka takinenda kwa hajarul aswadi chimaliza takuelekeza mkono bismillahi Allahu akbar takinenza tena. Ya sita istilamu rukn al-yamani ki bilyadi kidara, hiyo rukn al-yamani hiyo kidara, wa taslimu al-hajar al-aswadi kullama marra biha, kipa salamu jisi kiije athnaa tawafihi, wawe na kundura mkono jisi bismillah Allahu akbar. Qadra kudara ni sura, qadra kubusa ni sura, lakini hataka kule. Ya saba sunna ad-du'a bilmultazimi inda al-faraqi min at-tawafi, muntu kulomba dua muntu trilonia kwa basi tena na kumaliza hiyo tawafu baina al-hajari wa bab al-Kaaba, hapo kulomba dua we. Chimaliza ya nane salatu rak'ataini, kuondoka sala rakaa mbili baada al-faraghi, baada yawe kwawe malize hizo tawafu zo saba, malize komele hajarul aswadi hapo, malize loze dua zo na kuondoka hapo. Isa tena usulowa kwawe na sala rakaa mbili min at-tawafi khalfa maqami Ibrahim, yuko mahala jisi ni kama dhahabu jisi finishila yuko santi ya Mtume Ibrahimu mudaichi wako Kaaba, isabe kaenda kulekela hapo. Ndiyo na sunna ni kusoma karka rakaa ya kanda kusoma alhamdu, chimaliza qul ya ayyuhal kafiruna, kenda sujud rukuu sujudu, simama ya pili kusoma qul huwallahu alhamdu, chimaliza qul huwallahu. Hizo rakaa mbili Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire wa idh ja'alna albayta mathabatan, ni maana isfanyize Kaaba ni watu mahala urudo kila mara mtu kuya linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyani maana hapo maqamu Ibrahimu nawe nakhsala makanan lisalati. Chimaliza ya kenda ni asharbu min ma'i zamzama, kuwawe na kuondoka kuna mai ya Zamzamu baada alfiraghi min salati rak'ataini, chimaliza salile rakaa zo mbili lekero makamu Ibrahima hapo malize ila vilile kuwawe na kenda na kuna mai ya Zamzamu yako hapo. Alhamdulillah, mala nyingi aweshela miaga miaga kaskopa. Chimaliza ikumi arrujuu liistilami alhajar alaswadi qabla alkhuruji ila as-sa'i, chiwawe na khadra kenda kipa salamu ya hajar alaswadi jisi kabla we kenda wawe na kulekela karka sa'i. Isa izo tawafu chihadire ni lamna tatu, tawafu alqudumi, tawafu ziko lamna tatu. Tawafu ya kanda Ni tawafu lqudumi sunnatun, ni sunna inda dukhuli Makkata, muda muntu hingiro Makka. Hii ni kama tahiyati lmasjidi, takiingilila tukanguozo sho sharti kuvaa ihramu nani ingilie Makka tuwe hata ile kaijezo ingilie Makka hapo ingilie msikitini husulo kwawe nakfanya tawaful qudumi. Ya pili tawaful ifadati yiko au tawafu rukni uvilowa, iyi ni muhimu zaidi. Waktuhu ni lini? Min muntasafi laili Arafa, lailata Arafa, masku ya Arafa ayo yenzela Arafa, chimaliza yenzela Muzdalifa, chimaliza ondoshele hapo. Baada hapo huwa iwele tayari masku ya 10 ayo ila akhiri umrika, so sharti kufanya hapo hapo mpaka umri wa akhiri wa hija utakamilika, lazima kutimiza tawafu ifadati. Isa hiyo tawafu alhaji vilowa ama tawafu rukni ni muhimu, lazima hiyo tawafu ifadati. Tawafu lamna ya tatu ni tawafu alwadai, ni wajibu jadile cheleze, ni wajibu inda khuruji Makkata, muda muntu malizo kazi zima ze Makka na sula kisafirila ufanya tawafu alwadai kipawaradi yo Kaaba, kulomba dua kanguozo za adhi. As-sunnatu inda tawafi almuwalatu, ni kwawe kisfanya zote pamoja. Adabuhu izo ziko lamna na nidhamu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ifanyo, an yakuna tawafu fi khushu'in, wasula muntu nafanya tawafu iyo kuwa na khushu'u, wastihdaru qalbin, qalbi kihudhurisha, wa shu'urin bi'azamati llahi, kuhisa ntachina kuabudira iyo Kaaba iyo si iyo ni jiwe tu, si china maabudira mujitu cha murila si china kufanya wa fi khawfin minhu, kwa namtia mojo namkuza namizisha moja na mbili fanya mimi nifanya bas. Alla yatakallama lighairi daruratin, hizo katika adabu za tawafu chizakodha bila chintu cha dharura. Wa in takallama takallama bikhairin faqat, chiwawe ondoshere kodhere kodha jawabu ya khairi tu, skodhe laghwi na ghurafati. Chimaliza hizo adabu za tawafu, alla yu'dhi ahadan biqaulin au fi'lin, chizamudha muntu kudha wantu kwa usukuma kwa diba kenda kingiza chitave na kenda kubuza. Hizo zote sio katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani an yukthira min dhikri, fanya dhikri nyingi, subhanallah subhanallah, katika fanya tawafu, la ilaha illa Allah, astaghfirullah, la rabbana atina fid dunya, soma ya takhadiru, wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sallam Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tawafu alwada'i kiadire huwa ahadu tawaf alhajj thalathati, hizo lamna tatu, wa huwa sunnatun wajibatun. Tawafu alwada'i ni sunna wajibu. Man tarakahu lighairi udhrin, muntu takulato tawafu je akhiri kipawaradi Kaaba enzele bila udhri, wajaba alayhi damun, iyo humpanda mazi. Waman tarakahu liudhrin, chiwa ikula ile udhri ni kama radhi ama ni udhri, fala dama alayhi, hijayo ni yiko wala yakupandri mazi. Wayati bihi alhajju indama yuridu rujua ila ahlihi, muntu na kuhijo iyo hufanya tawafu alwadai mudaini kirudilo kivukio kao baada firaghi min haji, malize kila chintu cho bas tena ni safari tu chilawa hapo kwa na kulekela husulo fanya. Fayati bihi fi akhir sa'atin, takhfanya wakati wa akhir yuridu alkhuruja fiha min Makkah almukarrama, mudaini sio kula wakar kamaka takhfanya yo tawafu alwadai. Wasur'at na tawafu ni sura muke kwa aina hiyo tawafu lifadha ama hiyo tawafu alwadai kifanyiriza kama pema na chimaliza na wake kuwawo hal iyo kuna kinini hiyo tawafu ni lazima kiadie tawafu lifadhati hiyo ni lazima, na tawafu haifanyiki illa muntu kwa na tahara muke chwana hedha khadiri kufanya isa husulowa kwa aina kifanyiriza ama na kuna mara moja ipete fursa kwa aina kufanya kwa aina kifanyiza tawafu lifadha chimaliza na chiwa kuantu huwa mashekhe oziza muntu kuna kinini kwa aina kureba mazi ayo yasimilile wakati oyo aina kifanyirizo hija iyo ama na kifanyirizo ibada ya umra itakuwai chiwayo khoeten madhara wanazuoni hadire haidibi.
Insha Allah hiyo ndio shikodhelelo darsi ya 35 tarafu ya tawafu na ibada hiyo jisaofanyowa na hizo miqati zote. Insha Allah darsi ya 36 shtakodhera tarafu ya sa'i shtakurangalo na ije wuqufu karka Arafa jisao simamowa na sunna ze insha Allah. China mnomba Mujir subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.